Na bahati nzuri ama bahati mbaya, watu wa Chama cha Mapinduzi wamekuwa wakipotosha kuhusu maelezo ya Mahakama Kuu ya Mbeya. Waliofungua kesi Mahakama Kuu ya Mbeya, kesi yao ilikuwa na viini vitano ambazo waliomba mahakama itoe tafsiri. La kwanza, je, ni mkataba au ni makubaliano? Na Chama cha Mapinduzi Chadema tulivyohoji kwamba ni mkataba, walisema sio mkataba, ni makubaliano. Mahakama Kuu ya Mbeya wakati nasoma hukumu yake ilisema kilichosainiwa na serikali na kilichopitishwa na bunge ni mkataba na sio makubaliano kama alivyosema Chama cha Mapinduzi. La kwanza. La pili, walienda mahakamani, walienda kuhoji, je, Dubai ni nchi? Dubai ni nchi? Kwa sababu kwa mujibu wa sheria za kimataifa mkataba unapaswa kuwa baina ya nchi na nchi, sio baina ya nchi na mkoa. Mkataba unapaswa kuwa baina ya nchi na nchi, unapaswa kuwa baina ya Tanzania na Zambia, unapaswa kuwa baina ya Tanzania na Malawi na nchi nyingine yoyote. Lakini mkoa wa Rukwa hauwezi kuingia mkataba wowote wa kimataifa na nchi ya Zambia kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Kwa walioenda mahakamani, walienda kuhoji kwa nini Tanzania, Jamhuri ya Muungano, imeingia mkataba na Dubai ambayo kwa mujibu wa sheria za kimataifa sio nchi. Na wananchi wa Rukwa mnapaswa kufahamu Dubai ni kama ilivyo Zanzibar, ni sehemu ya falme za Kiarabu, sio nchi kwa mujibu wa hukumu iliyotolewa na Mahakama Kuu. Kwa Tanzania chini ya Samia wameingia mkataba na sehemu ya nchi ndani ya falme za Kiarabu. Na hukumu hiyo, maelezo hayo ni maelezo ya mahakama. Mahakama imesema Tanzania tumeingia mkataba na Dubai. Dubai sio nchi. Inakuwaje taifa linaingia mkataba na kijisehemu ndani ya nchi? Inakuwaje? Jambo jingine ambalo waliofungua kesi walienda kuiuliza mahakama ili mahakama iseme ni je, Dubai, kwa sababu Dubai sio nchi, kwa sababu Dubai sio nchi, inakuwaje Rais Samia na waziri wake wamesaini mkataba ambao unasema usuluhishi wa mgogoro kwenye eneo la bandari, kwenye mkataba tuliosaini utasuluhishwa nchini Afrika Kusini kwa kutumia sheria za Uingereza. Rais Magufuli pamoja na udhaifu wake wa kibinadamu, pamoja na udhaifu wake, mwaka 2017 alitengeneza sheria inayosema tutakapomleta mwekezaji nchini na ukatokea mgogoro miongoni mwetu, mgogoro huo utapaswa kusuluhishwa kwenye mahakama za ndani kwa sababu rasilimali ni za kwetu. Magufuli mwaka 2017 nilisema pamoja na madhambi yake, lakini katika eneo hili sheria ya rasilimali ya mwaka 2017 ilisema hivyo kwamba tukiingia mkataba na mwekezaji yoyote na tukaingia kwenye mgogoro, mahakama zetu zinapaswa kusuluhisha mgogoro huo kati yetu na mwekezaji. Mkataba wa Iga aliosaini Rais Samia na waziri unasema tukiingia mgogoro na watu wa DP, mgogoro utasuluhishwa nchini Afrika Kusini kwa kutumia sheria za Uingereza. Maji yako kwetu, bahari ziko kwetu, maziwa yako kwetu, lakini kesi itasuluhishwa Afrika Kusini kwa sheria za Uingereza. Huo sio ukoloni? Huo sio umanamba aliyosema Mzee Nkoswe? Inakuwaje rasilimali za taifa letu tunazipeleka zikasuluhishwe Na sheria za Uingereza. Kwa mahakama ya Mbeya, mahakama kuu ilisema pia ilikuwa ni kinyume cha sheria ya mwaka 2017 kuingia mkataba ambao usuluhishi wa migogoro utafanyika nchini Afrika Kusini kwa kutumia sheria za Uingereza. Haya ndio ambayo yapo kwenye hukumu ya mahakama ya Mbeya. Kilichotushangaza ni nini kwenye hukumu ya mahakama? Mahakama ikasema pamoja na dosari zote hizi zilizopo kwenye mkataba, pamoja na kuvunja sheria ya mwaka 2017, pamoja na kwamba Dubai sio nchi, pamoja na kwamba wananchi hawakupewa muda mzuri wa kwenda kutoa maoni yao kama alivyosema mbunge, sababu walioenda Dodoma kutoa maoni, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wananchi 72 kwa mujibu wa ripoti ya bunge. Wananchi 72 kwa niaba ya wananchi milioni 60 walienda Dodoma kutoa maoni yao. Na ripoti ya bunge inasema kati ya wananchi 72 mmoja alienda kuonana na kamati ya bunge, wengine walituma maoni yao kwa njia ya mtandao. Sasa kilichoshangaza kwenye maelezo ya mahakama, mahakama ikasema pamoja na dosari zote zilizoonekana kwenye mkataba, mahakama haiwezi kuliingilia bunge. Hicho ndo ambacho kilisemwa na mahakama kuu ya Mbeya. Kwa mahakama ilisema pamoja na kwamba serikali imevunja sheria mwaka 2017, mahakama haiwezi kuliingilia bunge. Mahakama ikasema pamoja na kwamba Dubai sio nchi, ikasema bado mahakama haiwezi kuliingilia bunge. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tuna katiba ambayo muhimili mmoja una nguvu kuliko muhimili mwingine. Maana yake ni kwamba mahakama ilisema kama ambavyo alisema jaji mkuu, Jaji Juma alisema wakati fulani kwamba majaji na mahakimu wakati fulani mnapotoa hukumu zenu, sikilizeni mtazamo wa mihimili mingine na sio uhuru wa mahakama. Wakati fulani Magufuli alisema kwamba kuna muhimili umejichimbia kuliko muhimili mwingine. Maana yake ni kwamba serikali yetu ikitenda kinyume cha sheria na tukaenda mahakamani, maana yake serikali hiyo na walioko serikalini hawapaswi kuwajibishwa kwa mujibu wa hukumu ya mahakama. Kwa tuna taifa ambalo mihimili yetu mitatu, kwa maana ya bunge, kwa maana ya mahakama, kwa maana ya serikali, wana uwezo wa kuingia njama za kuuza rasilimali zetu. Na ndo hapo tunapojiuliza, tunahitaji katiba mpya ama hatuhitaji katiba mpya? Tunahitaji katiba mpya kwa sababu katika nchi ambayo ina katiba imara, mahakama ingeweza kusema wazi kwamba serikali ilikosea kusaini mkataba unaovunja sheria mwaka 2017. Tungekuwa na katiba imara, mahakama ingeweza kuiambia bunge, mlikosea kupitisha mkataba ambao umesainiwa kati ya Tanzania na Dubai ambayo sio nchi.
Kweli kweli mzee.
Kwa bandari zetu zimeuzwa kwa sababu muhimili mmoja unaonekana una nguvu kuliko muhimili mwingine.